Swazi sisi maarufu sana kwa mitaa na vichochoro. Umekaa mtaani unajiita mtoto wa kitaa, hujui asili ya mtaa wako nini? Nikupe tu kidogo. Mgundi leo umekuja mpaka Kawe. Kaa uwezavyo, ukimaliza uende. Naitwa Kamshange. Karibu sana Mgundini. Leo Mgundini tunakusogezea maana halisi ya Kawe. Vile vile utafahamu story uliokuwa ukisikia hapo mwanzoni kuhusiana na Kawe Mzimuni. Utaipata hapa hapa Mgundini. Hutojutia. Sawa, nilikuwa nataka kufahamu mzee wangu pale Kawe Mzimuni. Kwa nini panaitwa Kawe Mzimuni?
Kawe Mzimuni zamani mji ulikuwa pale Kawe Mzimuni miaka iliyopita. Sasa pale ilikuja gharika, pale pamezama. Katika kuzama pakatokea msikiti na ule mbuyu mnaona mzimu ule. Mzimu ule mpaka leo upo na msikiti alama mpaka leo ipo. Maana ulipozama sasa ule mji imekuwa kama imeingia gharika. Ikatoka msikiti na mbuyu ule. Ule mbuyu ndio ukaitwa mzimu. Na mzimu ule watu walikuwa wanafanya maombi ya wanaomba kama tambiko. Sasa mji kule kule ukahama ndio ukahamia huku. Ikawa kama wanafanya kama ni tambiko. Ukiwa na shida zako unakwenda pale unaomba na unapewa. Watu wanapika vyakula wakaenda pale, mimi ninahitaji mtoto, nahitaji jambo fulani au nimedhulumiwa. Ukienda pale unaomba na ukiomba pale unafanikiwa.
Watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja hapa kwenye mbuyu huu ambao unatumika kama mzimu kuja kuomba mambo yao yote ambao yanawakabili katika familia. Na hapo zamani palikuwa na mzee wetu mmoja anaitwa marehemu Mzee Mjaka Ngahu. Yeye ndo alikuwa msimamizi mkuu wa huu mzimu. Walikuwa watu wakija wanafika kwake kwanza, yeye ndo anawachukua anawaleta hapa. Wale watu wanakuja na sadaka mbalimbali. Kuna watu wanakuja na sadaka za pesa, wengine wanapika kiasi cha chakula kidogo, watoto fulani wanakuja wanakula hapa hapa, wengine wanatoa sadaka zao za kipesa wanaweka pale mbuyuni. Taratibu hizo ndo mpaka sasa hivi ndo zinazotumika, lakini zaidi sasa hivi watu wakija wanaweka tu sadaka zao za pale, pesa kidogo wanaziacha hapo, zile change change, sio noti. Enzi za zamani unaweza ukakuta hata dola hapo, lakini sasa hivi watu wa kuweka dola hapo hakuna.
Kwa sababu watu wanapika ubwabwa. Ukienda sisi watoto wadogo wadogo tunakwenda kule tunaenda kula ubwabwa. Hukai wiki bila kwenda kula ubwabwa pale. Mtu anatoka Msasani, anatoka Kunduchi, anatoka wapi, wanapika ubwabwa, wanakwenda pale wanaomba tayari watu wanakula. Wanachukua mzee mmoja, alikuwa mzee mmoja, shehe mmoja alikuwa anaitwa Shehe Mjaka, au sivyo, wanamuita pale, wanakwenda pale, jamaa tumekuja na sisi watoto, anatuzungumza shida yake. Na wakati huo walikuwa hawapiki katika sufuria, wapika katika vijungu. Wanafanya shida zake na sisi watoto tunapakuliwa tunakula.
Na mimi nilishikwa na matatizo yangu. Matatizo yangu yale nikaulizia ulizia kwamba nasikia kuna mzimu fulani unaenda kuomba kutokana na matatizo yako unayoyaona au unayoyapata.
Unataka kuniambia kwa ulivyoenda kuomba pale kwenye mizimu mambo yako yakawa shwari?
Yalikuwa shwari kwa sababu watu wengi tu walikuwa wanaenda kule kwenda kuomba. Hivyo nilivyokwenda kuomba kule nikaishia tu hapo hapo, sikuendelea tena. Na sikurudi tena kwa sababu nilifanikisha kidogo.
Mungu, duuni yastajib lakum, niombeni nitakuitikieni. Fa idha sa'alaka ibadi fa inni qaribu ujibu da'wati da'i, kwamba Mwenyezi Mungu karibu yeye kutuitikia maombi yetu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda kuomba mzimu. Mzimu umewekwa, tunakauweka Mwenyezi Mungu ameweka watu, hakuweka mtu yeyote. Kwa hiyo kucha kuomba hasa ni Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuombwa, na ukaomba Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa hiyo sitoweza kwenda na wala simshirikishi mtu yote kwenda na wala simwambii nenda. Hilo jambo siwezi nikafanya. Lakini na Mwenyezi Mungu unajua akataka kukupatiliza na jambo, ataka kukuangamiza, basi hata ukaenda kuomba mtoto atakupa, hata chini ya mti atakupa kwa imani yako. Ukaenda chochote atakupa kwa imani yako, lakini Mwenyezi Mungu atakwenda kuadhibu kwa sababu umeomba sio Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anasema niombeni mimi.
Wakati nasoma soma sehemu nikaona wanasema kwamba zamani kulikuwa na njia ya ng'ombe huku, ndio maana kukaitwa Kawe, lakini hiyo njia ya ng'ombe wazungu walikuwa wanapaita Cowway. Cowway, kwa hiyo baadaye sisi tukashindwa kuita Cowway tukapaita Kawe. Hii story ya Kawe ni kweli imetokana na njia ya ng'ombe wazungu walivyoleta au kuna jina lingine?
Hilo si kweli, kwa sababu njia ya ng'ombe ile imekuja katika mwaka 50, 52 au katika 50.
Kwa hiyo Kawe iko miaka kuliko 50 hiyo nyuma yake. Hili jina limeanza kutangulia kabla hiki kiwanda cha Tanganyika Packers. Maana wazungu wameita hilo kwa sababu pengine wanasema kwa kiwanda cha Tanganyika Packers. Tanganyika Packers nadhani imeanza katika mwaka kufanya kazi mwaka 52 labda, lakini karibuni karibuni hii Mwanakawi iko zamani sana tokea wazee na wazee mpaka sasa hivi hiyo ipo. Na mpaka sasa pana mzimu mkubwa kule ndio unaotoa Mwanakawi huo.
Ule mji ulikuwa unaitwa Mwakawi.
Maana ya Mwakawi ni nini?
Kuna bibi mmoja anaitwa Biti Lugome, yeye alikuwa anaambia hapa Kawi, hapa ukienda utakawia.
Yaani kwamba maana ya Kawe ni kwamba hapa Kawi, hapa ukienda utakawia, utachelewa.
Utakawia, utachelewa maana yake.
Kivipi?
Unaweza kwenda safari yako ukienda kwenda pale kwa sababu ya mandhari ukaona mambo mazuri mazuri, basi unaweza ukakaa, ndio kwa maana umechelewa utakawia hapa, ndio unaweza makawi, safari yako itakuwa huendi.
Kwa hiyo wewe wakati una miaka hiyo ya 50 umekuja tayari msikiti ulikuwa ushazama?
Za miaka mingi sisi tunasikia hadithi tu. Tunasikia hadithi tu wakati wa Mleno huko tunasikia hadithi tu. Ni kama hadithi alikuwa yuko nani, alikuwa yuko nani, alikuwa ni hadithi, sio kama mimi ni tuliuona hatukuona.
Bwana Saidi, niambie, nilikutana na Mzee Mwinyi hapo juu Mzimuni, akawa ananielezea historia ya Mzimuni, nikasema ngoja kwa vijana wenzangu, vipi? Wewe Mzimuni unapafahamu, ushawahi kwenda Mzimuni?
Mzimu napafahamu na Mzimuni ndo tunakuzikia huko Malolani ya makaburi.
Unafahamu vipi historia ya Mzimuni? Ndio kama ile niliyoambiwa na mzee au kipindi hujazaliwa basi umekuja na wewe hutaki kufuatilia?
Mimi ninavyojua historia ya Mzimuni kwamba pale wazee wetu wanatuambia ule Mzimuni mwaka nani miaka hiyo ya nyuma kulikuwa na msikiti pale. Na msikiti ule inasemekana ulizama pale. Baada ya kuzama ule msikiti, na ukienda pale sasa hivi ukipekua pekua utaona tu alama alama, kuna mawe mawe fulani, dalili kweli unaonekana kama kulikuwa na mjengo msikiti. Ukazama, ndo ikaja ikawa ikatokea historia kama Mzimuni Mzimuni, na mpaka leo na sisi tumeshika jina hilo la Mzimuni kutokana pale ni maana tunaenda kuzikia watu, na vile vile historia wa msikiti uliozama upo pale. Kwa hiyo na sisi tumeshika hilo jina la Mzimuni.
Eneo hili unaoliona hapa ni eneo ambalo msikiti huo ulizama, na msikiti huo ulizama na watu wakiwa ndani katika wakifanya ibada.
Ndio hapa tuliposimama.
Ndio hapa tuliposimama.
Ndio masalia ndio
Na hata ukiona masalia
ya nyumba.
ya nyumba iliyokuwepo kama msikiti ni kama hayo yanaonekana. Eneo lenyewe ni hili. Hii haikuwa mazungumzo ya history tu, ni kweli vitu hivi vilifanyika na matokeo yake ndio kama haya mnayoona hapa.
Kama ulivyoona jamani, huu ndo mlango, ili ndo geti la kutokea Mzimuni na la kuingilia Mzimuni. Una matatizo yako, una shida zako, hapa unakuja kuomba vitu vyako vinaenda sawa. Kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, tuna mitaa yetu, lakini tunaijua mitaa yetu asili yake nini? Na je, tunaendelea kuitumikia mitaa yetu kama walivyokuwa wakifanya ndugu zetu? Huku ndo Kawe Mzimuni. Wakuja Mgundini, kazi yetu kukusogezea maana halisi ya maneno au maana halisi ya mitaa yetu kule Uswahilini. Najua mtaani kwenu kuna mitaa mingi, hasa ina majina mengine huelewi, imekwaje kwaje, umezaliwa umekuta. Tuko kwa ajili yako, hutojutia. Endelea kusubscribe YouTube channel ya Cloudsmedia ili uweze kufahamu kwa haraka zaidi. Naitwa Kamshange, nikuulize tu, unateseka, unanyanyasika, pumzika.